Ajiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi ajiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, maneno ya malipo uniwachie mimi. Mimi nitalipa hiyo bili yako, serikali ya Kenya italipa bili yako. Na tumesema, mimi najua ya kwamba bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi, si ndio? Bado tuko na mahospitali hapa wanafanya ukora. Mimi nataka nikueleze wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali, bora umejiandikisha kwa SHA, utibiwe kama uko na homa, kama uko tumbo inakusumbua, mgongo inakusumbua, malaria inakusumbua, sijui ugonjwa gani, enda hospitali, piga foleni, onana na daktari, dungwe sindano ama upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Mutituni mnanielewa? Katiba ya Kenya inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu matajiri na watu wako na pesa. Si nyinyi ndio mnachagua mbunge na seneta na rais na gavana? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi amefanya? Si ni ile kazi amefanya? Mnampima na kabila ama na kazi amefanya? Mnampima na mambo yake madogo ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Kama ni mtu ya kuongea tu fitina, shares, sijui kuna watu wengine wapumbavu wanasema ya kwamba serikali inaendeshwa na shares. Ati hawa wako na shares, hawa hawana shares, shares ya hawa ni kidogo, wale ni wa kabila hii, wale ni wa dini ile. Mimi nawaambia hiyo ni siasa ya upuzi. Na endelee na kazi. Huyu Caleb ambaye ni mbunge wenu, huyu Caleb Mule, huyu muungwana ananisaidia kusukuma gurudumu ya Kenya. Huyu Caleb ananisumbua sana jameni. Barabara mahali hiyo stadium iko, mtaniambia. Kama mnatafuta shamba ingine, mimi niko tayari. Kwa sababu mimi najua Machakos, Masaku ni headquarters ya Ukambani. Ni kweli ama si kweli? Hapa inatoshana na stadium kubwa, na nimewapangia stadium ya milioni 800 na niko tayari kuanzisha from Januari. Machakos, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, sisi tunataka tusonge, tukisonga pamoja kama Wakenya. Mtu asiwatishe na siasa ya ukabila, mtu asiwatishe na siasa ya chuki. Wale mimi nashindana na wao, si mnawajua? Mambo yao ni matatu. Si wale jamaa tunashindana na wao, utasikia watu watakuja hapa watasema one term Kasongo must go. Hiyo ndio mambo yao, hawana kazi ingine, ni watu bure, hawana agenda, hawawezi kukwambia barabara, hawajui vile stima inafanywa, hawajui affordable housing, wanapinga sijui SHA, wanapinga sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Mutituni, si nyinyi ndio kuchaguana? Mtu mwenye hana agenda, hana mpango, hana maono, hana plan, huyo ni mtu ya kupatiwa uongozi hata ya kuongoza dipi ya ng'ombe? Mimi nataka niwaulize, si hawa watu mimi nimeshawaambia, my friends, jipangeni vizuri. Msikuje kusema sikuwaambia. Wajipange vizuri. Hiyo one time sijui Kasongo, sijui must go. Hawa wananchi wanataka kujua barabara iko wapi, stima iko namna gani, biashara yao, watoto wao wako na kazi namna gani. Ama mnatakaje? Tunaelewana jameni? Ama mnasemaje watu wa Mutituni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hawa jamaa nishawaambia wajipange vizuri, wasikuje kunilaumu sikuwaambia. Niliwaambia siku ile ingine, wacheni seminar, wacheni retreat, wacheni kwenda, pangeni agenda. Hawakujua, hawakusikia. Sasa ninaona tena wamerudi hapo hapo, wako kwa one term, sijui Kasongo, sijui must go, hawajui mpango ya barabara iko wapi. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ati wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA, na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine. They have no other agenda. Ati wanafikiri wanatubeba ufala, ati watakuja hapa waseme one term Kasongo must go, ati muwapatie kura. Ah, bwana, Wakenya wako na akili. Lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hao wananchi ni kazi gani utawafanyia. One term Kasongo must go haitoshi. Ama namna gani? Watu wa Mutituni tumeelewana? Wale majamaa msiwajali, hawa nitawasort asubuhi na mapema.
Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Mutituni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi ama watu watuletee ukabila? Si tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi nione. Harambee! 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 Ati Mutituni mnasemaje? Ati Mutituni mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tupange afya, ndio Kenya isonge mbele.
Aina moko na nzelelo na aina moko na nzelelo na nzelelo na nzelelo na nzelelo. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Tunashukuru kwa sababu mambo haya ambayo umetaja hapa ni mambo muhimu kwa wananchi wetu wa Machakos. Tunahitaji vile vile, tumeona ya kwamba mabarabara haitoshi na stima haitoshi, maji ya kulima haitoshi. Ndio umeona ya kwamba serikali kupitia Mheshimiwa Rais tumesema ya kwamba tulete infrastructure fund ile ambayo itatuongezea pesa ya mambo matatu: pesa ya stima, pesa barabara na pesa ya maji. Nimekwenda keuo, nimekwenda keuo. So Mheshimiwa Rais, tunaomba wabunge wetu wakati hiyo mswada ya infrastructure fund itafika bungeni, watu pitishie hiyo mswada, na mimi najua ya kwamba hiyo pesa itasaidia kukuza Machakos na Kenya mzima. Jambo la mwisho ni kwamba hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Kuna watu walikuwa wameanza siasa mbaya hapa nchini Kenya ya kujaribu kutenganisha Wakenya kwa minajili ya kikabila na minajili ya misingi mbalimbali. Na nchi yetu ni nchi moja na serikali ni moja, taifa letu ni moja. Tunahitaji kila sehemu ya Kenya, kaunti zetu zote 47 sipate maendeleo sawasawa. Ile maendeleo inaendelea Western ifike hapa Eastern, ile inaendelea Rift Valley ipite pale Pwani, kwa sababu nchi yetu inahitaji umoja, na njia ya kuleta umoja sio kwa mdomo, ni kwa matendo na usawa katika maendeleo. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo? Mimi nataka kumalizia nikiuliza swali jameni. Si umesikiza rais vile ameongea? Nimwathikizia musumbi neonena nesa neonena nesa. Sasa hii mambo yote amesema atatupatia lelo na kewuo na stima. Na wacha nione wale wanasema rais na Caleb. Wacha nione wale wanasema rais na Caleb waendelee, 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 waendelee. Thank you very much, Mr. President.
Haya, wacha nimuite Caleb. Chibana.
Furaha umetupatia Mutituni Market, na hapo umetuongezea market ingine. Wamama hapa ni 627. Kwa hivyo watakuwa sasa wana mahali pazuri pa kufanyia biashara, hawatakuwa wakibebwa na maji hapa. Biashara zao zilikuwa zinabebwa na hii maji, kwa sababu hapa pakinyesha sana, hapa pote palikuwa panaenda na maji, vitu zao na bidhaa zao zinateremka huko chini. Asante sana Mheshimiwa Rais, umetupatia pia maji hapa borehole ambayo itaanza kuchimbwa anytime now. Maji ambayo itachimbwa hapa borehole Mheshimiwa Rais ametupatia. Mheshimiwa Rais ni fire si fire. Pia ametuwekea cabro round the market ili wamama kama hawatakuwa wametoshea ndani wakuwe wanaweza panga mambo nje, lakini tukiwa hapo ndani pia Mheshimiwa Rais ameniambia hapa nje pia tutaweka tent, kibanda, not kibanda, shed kubwa ambayo pia wananchi na wamama wanaweza fanyia biashara hapo. Hapo ni sawa si sawa? Mheshimiwa Rais, sasa hapa tunaomba vitu mbili tu. Hii barabara ya kuteremuka hapa market, kukinyesha ni matope tupu. Hapa kwenda round na kuna ile ingine inaingilia pale, hiyo yote itakuwa matope tupu. Umekubali? Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hiyo barabara tukiekewa lami ama kabro ikienda round hivi tutakuwa tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni mukulyo ni wendo. Pabe wia wakwa. Pabe wia wa William Ruto. Ketha be wia wa William tuketha nyiva tuketha nyiva. Mheshimiwa Rais, wanasema hapa kuna kazi yako. Hapa kuna kazi yako. Mheshimiwa Rais, siwezi kosa kusema hapa kuna talanta mingi ya football. Pale chini kuna kiwanja tunaita Lilongwe. Lilongwe hapo hawa vijana na hata wamama wanakuja hapo kuangalia mpira, wanapenda vijana wao wakicheza mpira sana. Hapo hiyo kiwanja, Mheshimiwa Rais, kwa sababu utatujengea kubwa huko, tunataka vingine vidogo vidogo za wakitrain hapa ili huko tunaenda kufanya ile finals. Mheshimiwa Rais, hapo chini ya tu ya hiyo market ndio kuna hiyo kiwanja inaitwa Lilongwe ya hao vijana. Mheshimiwa Rais, ukitufanyia hiyo tunaweza itakuwa sawa. Hebu niwaulize kitu kingine. Akaine mukulie kwa Kikamba kindu kingi. Alama dhana sitima kwonu nimeana kwa mokile moko. Ile nauliza ni hivi. Wale wanawasha stima kwao, hebu tuone kwa mikono. Wale hawawashi stima, hawana stima, hebu tuone kwa mikono. Mheshimiwa Rais, hii mtaa yote unaona hii milima yote hivi hivi, stima hakuna, iko kidogo sana. Hatusemi hakuna, lakini iko kidogo sana. Ukifanya ile affirmative action ama uongeze mapenzi kwa mheshimiwa wako Caleb, umuongeze stima ya Machakos Town, hawa watu wote waone stima, ama si ndio? Waliniambia siku ingine hawawezi ngojea Mungu na wangojee stima. Kwa hivyo stima, kwa sababu iko na rais, stima tutapata. Kanatigo, na wangapi wanasema tupewe stima ya huku? Mheshimiwa Rais, hii inaitwa public participation. Wanataka stima kabisa. Ile ingine ni TVET. Hii mtaa yote na hao vijana wote hapa hawana mahali ya kutrainia hii training ndogo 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 ndogo. Mheshimiwa Rais, sisi tutatafuta kiwanja. Ukitu promise utatujengea hiyo TVET, vijana waende hiyo course ndogo ndogo, tutafurahi sana. Tumeuliza TVET ya hapa pote. Alafu ya mwisho kabisa, mimi wamama wamenituma na mtumwa hawa, kwa sababu hii soko Mheshimiwa Rais utatupatia December. Kwa hivyo Christmas itakuwa hapa. Na wakasema hiyo ni a very good Christmas gift. Lakini wakasema kwa sababu wao ni 627, wanataka pesa kidogo ya kuinua biashara ili waingie pale na biashara ambayo imeinuka kidogo, ama sio? Ni mwanduma mwambie huu, ni mwambie mwambie huu. Hiyo Mheshimiwa Rais wamesema kwa ile mfuko yako, kwa sababu unawapenda. Wakiingia hapo wasiingie na ile stock kidogo wako nayo, uwapatie ka stock, uwaboost ka stock kidogo, waingie Christmas hapa. Mwe ni museo mabinda onde nibigite bauti onecha kendo ninecha kendo na indi mukulia kendo kimwe mundu eka sindu nzio aiba onoseo kana aiba onothuku.
Kuniteua kwa baraza la mawaziri. Mimi kama mtoto hapa Machakos nasema asante sana kwa niaba ya watu wengi. Watu wengi wananipenda sana wa Machakos na pia viongozi wengi hapa. Jambo la pili ni kusema asante sana kwa kutembea Ukambani. Tulianzia kule Kitui ukatembea vizuri. Tulikuona pale ukiwa na Mheshimiwa Governor Mutula Kilonzo, tukazunguka na yeye kila mahali Governor Mutula. Na nakumbuka Governor Mutula akikwambia mambo mengi uongezee, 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 ukasema sawa, Governor ameuliza, ukaongezea. Kule Makueni. Tukaenda kule Kitui, Governor Malombe hata alikuwa anaenda na ndege yako, mkazunguka na yeye, mkaongea miradi tofauti, akaitisha, akakamua, akaitisha. Hata jana alikuwa huko kwa State Lodge akiwa na baraza lake la mawaziri wakipanga mikakati ya maendeleo ya watu wa Kitui, na ukamruhusu, na tunasema asante. Hata leo asubuhi alikuwa hapo. Naona pia Wavinya pia amefika.
Hajafika? Basi kama hajafika, mimi nitachukua usukani huo, nitakuuliza mambo hayo tukaa chini kwa niaba ya watu wa Machakos, sababu unaona kuna makosa hapo kidogo. Mheshimiwa Rais, wakati tunaongea kuhusu mashujaa, wewe ni shujaa wa maendeleo na hawa watu wanapenda maendeleo. Mheshimiwa ondese kwitia nwise kindu imwitilie nwise mutu anyeni kwitia ndipatawa atio mundu la wisi kwitia muno ni William Ruto na yeye na maendeleo, na maendeleo yako ni yale ya ukweli, ya upesi, na inakuja kwa njia ambayo inafaa. Na nakuambia asante sana kwa sababu huo ndio uongozi tunataka katika bara letu la Afrika. Kwa muda mrefu tumedanganywa, niseme nisiseme, niseme niseme, tumedanganywa na mpango wa kuambiwa tungojee. Mpango unaitwa Political Poverty Strategy, wakwambia watu kaeni hivyo hivyo mngojee. Kwa Kikamba unaitwa vomwe na vayetwa, na tumeumia sana. Sasa tunataka kutangaza hapa tukiwa mtuni ya kwamba huo mpango umeishia mbali. Sisi tumechanuka macho, tunasema ya kwamba freedom is coming to Ukambani. This is the time for liberation. Hii strategy yao ya colonization of the mind hatutaki. Watu wanataka maendeleo. Kaminda aendie na kila wekitata kila waitetiwa we tieti kila kukengo ingi tiasia ni bololoe ni bololoe mayenda na matekwenda bekwikata nibekololoa ti kwenda mundu angi, because you can fool some people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana, endelea kuja hapa Ukambani utusaidia na maendeleo, ndio tuendelee mbele. Mundu amwe kanesa tika hata mundu unu kwi kanesa ndo twete maendeleo twende kumukamwa anu makote kote mali na itu mutungi amubea tiasia nuwe aende tio mwisi mutua nyenenda na balaba usinda tio mwisi nuka balaba usinda Ruto temwe malameana titutam. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, huyu Bwana Caleb amesema mambo matatu, ndio? Kwanza ipanuliwe na Waziri Alice, tutaongeza nyinyi milioni 50 ya kujenga, ya kupanua hii soko. Mnanielewa? Mpaka wale wafanyabiashara wote 600 plus watoshee hapo ndani. Tunaelewana? Hii barabara hii mumesema mnataka barabara ya kuzungusha hapa ndio matope isiharibu mboga yenu. Mimi nimekubali Waziri Alice, weka pesa hapa tuweke kabro yote izunguke mpaka pahali pale wananchi wamesema hiyo barabara tutatengeneza. Yule contractor anafanya hiyo kazi, amefanya kazi mzuri, hata hii ya kabro apatiwe afanye hiyo kazi. Si namna hiyo? Mumesema vile vile kuna kiwanja hapo chini, sijui ni inaitwa Lilongwe, ni kiwanja ya hapa hapo Lilongwe. Sasa wewe Caleb, tafuta contractor, nitakupatia milioni 10 utengeneze hiyo kiwanja hapo, hiyo kiwanja ikue chonjo, si namna hiyo? Alafu Caleb amesema wale wafanyabiashara 600 plus ambao wanataka kuingia hapo Krismasi, si ndio? Hao wafanyabiashara ni kina nani? Wapi nione hawa biashara ya kwenda pale? Nyinyi ndio watu wa hata wewe ni mfanyabiashara ya huko? Bas, wewe Caleb, siku ile mnafungua soko hiyo hii December, nitakupatia milioni 5 upatie hawa wafanyabiashara waingie huko na stock mpya ya kuinua biashara yao Machakos Town, si namna hiyo? Huko mimi naenda kuanzisha affordable housing, mimi naenda kupatiana funguo ya ile manyumba iko tayari, mimi naenda kuanzisha zingine, kwa sababu nimesema hii Ukambani haitabaki nyuma tena. Nasikizeni watu wa Mtituni, hii Ukambani iko na wananchi wazuri sana. Kwanza kule mbinguni, mimi nafikiri watu watatutangulia mbinguni ni watu wa kutoka Ukambani, kwa sababu wako na roho mzuri na wako na sura mzuri na wako na mambo yao ni mzuri. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nimesema kwa vyovyote, mimi siwezi kukubali tena hii Ukambani ichezewe karata ya mambo ya upinzani na watu hawana mpango ama hawana sera. Mimi na nyinyi tutatembea pamoja, ama mnasemaje watu wa Mtituni? Tutembee pamoja ama tutembee pamoja? Bado mnataka kucheza karata ya upinzani? Si tutembee pamoja kwa tuunde serikali pamoja? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Tuko pamoja? Bas, Hapa niko na Nimrod Mbai, mpigeni makofi, mbunge wa kutoka kule Kitui. Hapa niko na Mwengi Mutuse. Nyinyi mnajua huyu Mwengi Mutuse? Kuna jamaa mwingine alijaribu kutuletea kisirani Mwengi Mutuse, akapita na yeye ameenda akiendanga. Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa CNN, mbunge wa kutoka Mwingi West, mpigeni makofi. Niko na Fabian Chule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Niko na Joshua Mwalyo, mbunge wa Masinga, mpigeni makofi. Niko na dada yetu Rachel Nyamai, tulikuwa kwake jana kule Ikutha, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Terry Mbaika, ni principal secretary wangu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Niko na huyu mungwana anaitwa Jonathan Mweke, permanent secretary wa mambo ya livestock, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu hapa, mpigeni makofi, anaitwa Kuka. Niko na ndugu yangu hapa mwingine na wadosi wote. Ndugu zangu watu wa Mutituni, tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee pamoja. Mutituni hoye! Harambee!